Bwana, picha inaanza, anaonekana dada mmoja akiwa bafuni akiwa anaoga, anaenjoy mwenyewe kwenye jakuzi lake safi kabisa. Lakini hapa pembeni kuna binti mmoja anaonekana anaingia chumbani anamnyatia. Nadhani huyu ni mtu ambaye amemzoea sana. Unajua wenzetu kidogo wana upendo sana na watoto tofauti na sisi Waafrika kidogo ni wakati sana. Anachukua buibui anaweka kwenye jakuzi pale, halafu anajificha pembeni. Sijajua na malengo gani huyu dada. Basi hajui chochote, anaendelea kuoga zake mwenyewe huku akiwa na nani Ahmad Subhana akajiwekea libuibui sasa. Hey, kaliona mama yangu jamani, mimi jamani, majirani msaada. Msaada jamani, kuna libuibui liko hapa. Yule mtoto anachungulia huku anacheka. Huyu anasema jamani, msaada, mdudu. Mdudu. Anaonekana mzee mmoja anatoka huku mbio. Vipi vipi? Kuna mdudu hapa kwenye bega jamani. Angalia kuna mdudu jamani, mtoe bwana, mimi nakaribia kudedi. Sasa huyu jamaa anashangaa. Huyu ni mfanyakazi tu hapa na mimi na mke wangu inakuwaje? Basi huyu dada akawa anapiga piga kelele, jamani mdudu, naomba taulo. Jamaa anampa taulo sasa, anaangalia kivumvua kibombo tururu. Ngoja nikupe taulo hii jamani, hii hapa mtoe. Kamtoa akamtupa kule. Jamani asante, jamani asante, jamani wao asante. Kaja akamkumbatia. Wewe boss, kumbe tumekumbatiana. Imekuwaje? Naomba taulo, naomba taulo mimi. Achukua taulo anajifunika. Samahani, samahani, yani ni mdudu tu ndo amefanya mimi niogope. Mimi naogopaga mdudu nikimuona. Mara mtoto anajitokeza. Baba, we nini? Sio hata mdudu. Mimi nimekuja, nimenyata, nimemwekea buibui. Nilikuwa namtisha dada. Mimi unajua dada, mimi na dada ni watani. Baba mimi nilikuwa namtisha bwana, mimi sikuwa na nia mbaya bwana baba na wewe. Sasa haiwezekani kumtisha hivyo. Mtu anaoga, hutakiwi kuja chumbani kwake. Kwa nini uje chumbani kwake? Baba mimi nilikuwa na hakuna. Usije kwenye chumba cha mtu, mtu anaoga. Hebu toka mtoto wewe. Unakuwa una tabia za ajabu ajabu kama umelelewa kisiwani bwana. Mambo gani haya? Samahani bwana kwa ajili ya mtoto wangu. Basi anaonekana mama akiwa ameketi mwenyewe kwenye sofa na chati, mtoto anakuja akiwa kidogo amekasirika. Anaonekana alikuwa analia. Vipi mwanangu, una shida gani? Nilikuwa kule mimi baba ananifokea fokea. Anakufokea? Nani? Ameanza lini kukufokea? Kwa nini akufokee? Mimi nilikuwa tu pale baba anakuja, basi anakiwasha anaanza kufoka foka. Mimi mama kwa kweli nimechoka. Hebu ngoja kwanza niende, babako huyu naye ameanza kuzeeka vibaya. Mtoto anacheka. Nishawachonganisha tayari. Mama anapenda kupaniki huyu, sio kabila gani, sio mkulia huyu. Basi wewe mzee sana mfunga mfanya. Hey, we mnafanya hapana hapana hapana. Mimi huyu nilikuwa namrekebisha tu hapa. We umeanza lini mazoea mume wangu? Mimi sitaki mazoea na mume wangu. Mimi nyumba ni ya kwangu na hapa nyumbani kwangu. Usiniletee mazoea ya kishenzi. Hapana mama, mimi sio kani kelele. Kelele ya nyumbani kwangu huwezi kunipangia cha kufanya. Usikiliza mke wangu, huyu binti hana kosa lolote, sawa? Hana kosa lolote. Kuna mdudu aliingia, nilikuwa namsaidia kumtolea mdudu. Sio kama kulikuwa chochote kinaendelea. Wewe mbona unavyo ajabu? Sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Hii ni nyumba yangu, hapa nyumbani kwangu. Ndiyo, lakini hana tatizo huyu. Hana tatizo, ndo mnakumbatiana. Binti, kama kazi imekushinda unaweza ukaondoka. Hapa sio lazima uishi hapa. Kuna sehemu nyingi za kuishi, sawa? Sitaki ujinga. Ili jambo likijirudia na kufukuza kwenye nyumba yangu, sitaki mazoea. Usinizoee. Hapana, unafika mbali mke wangu na wewe. Hebu kelele na wewe bwana. Binti, nisha kama nilivyokuambia, ukirudia tena nitakufukuza ili mbali kwenye nyumba, sawa? Sawa mama, haina shida. Mimi nitana nini? Ni bahati mbaya, tunaomba mimi niondoke jamani. Anaondoka. Sasa na wewe na huru. Baadaye jamaa anaonekana amekaa kama kuna kazi fulani anafanya hivi, anasaini saini documents fulani hapa nyumbani kwake. Mtoto sikamuona bwana. Kamuona kumbe sasa ngoja nikuonyeshe. Akachukua nani yake ya kuchezea, akaweka ka ujumbe kake pale. Akakopa akajificha. Sasa yuko hapa anashangaa, nini tena hii? Kuinua huko juu anakuta kuna ka ujumbe. Ngoja kwanza nikaangalia kaka ujumbe kana kitu gani. Kusoma. Unaweza ukaja nje au geuza hiyo nani kwanza ucheki afu and then uniambie. Kacheka. Sasa nani huyu tena jamani anataka kunipima mimi imani kana kwamba mimi imani yangu iko vizuri au iko vibaya. Nani huyu? Anaacha, anaona ni mtoto, anaendelea na mambo yake. Basi mdada wake yuko hapa, mdada wa kazi yuko hapa, anaendelea na kazi zake. Yule mtoto akaja, dada, habari yako? Safi, unaendeleaje? Nilikwambia hii dudu yako ya kuteleza uangalie usio kaanguka, sawa? Sianguki. Mimi sasa hivi nishazoea bana, mimi na slide na slide. Okay, uwe makini. Unajua dadako mimi nakupenda. Ndio dada, najua, na wewe uwe makini. Sasa mtoto ni mjanja mjanja sana bana. Sasa kaangalia nani nguo yake dada ni ya kufuma. Akajifanya na muhagi, jamani dada nakupenda. Akavuta kauzi kidogo. Afu akaendelea kumshikashika dada, sawa najua unanipenda. Mimi nakupenda mdogo wangu, sawa? Basi dada usifanye sana kazi, uje upumzike naye siku moja moja, sawa?
Haya, dada akaachana na hizo habari, akaendelea na shughuli zake. Kumbe dogo bwana akachukua kale kawaya akafunga kwenye nani yake ya kuslide. Ule uzi bwana ukaanza kufunguka, dada ajui. Haya. Dogo hana habari, anaendelea kuslide tu twa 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 anacheza. Kumbe huku kashaandaa hema lake kama la mbuga za wanyama bwana, kakiweka kule kwenye hema. Sasa kufika kule, dada anageuka nguo ishafumuka nyuma. We nani? Wewe, hebu we, ushanivua nguo. Ah, mtoto ni mjinga sana. Baada ya kufanya akaenda akajificha. Akaenda akajificha. Sasa yule mtoto pale, kumbuka ulikuwa kashampa babake ujumbe. Sasa anakimbia, wewe umeharibu nguo yangu, kiuzi kimeenda huku we. Wewe. Yaani ukachukua kiuzi kakifunga huko jamani, yule dada anajikuta anaingia kwenye hema bila kujua. Kuangalia kwenye hema kumeandikwa wait for me, yani nisubiri mimi hapo. I'm coming now, yani nakuja. Sasa ina maana huyu mtoto ndo ameniambia mimi nimsubiri. Kumbe yule mtoto alimtumia babake ka ujumbe fulani hivi ambapo babake akikaona ili aje huku. Sasa mzee, ina maana mtu kaniita yuko kwenye hema, kumbe niende pale. Ah, izee. Ah, mke wangu. Sasa yeye kwa ujinga huyu baba anajua ni mume wake. Kumbe ni mtoto anacheza michezo yake hapo. Anataka kumuunganisha na mfanyakazi wake wa ndani. Bwana we. Anatembea taratibu. Sasa anatokea nyuma anakuta mtu kainama, alafu mashallah, jamani jamani, kaanza kutamani. Jamani, nani huyo jamani amevaa hivi hapa? Anazungumza, mtoto kamsukumiza ndani. Mtoto ni mjinga sana, akafunga zipu huku nje. Baada ya kufunga zipu na hema, funga zipu tia kufuli. Kudadadeki. Kufuli langu liko wapi? Katoto, wewe mtoto, fungua hapo. Nitalichana hili hema. Wewe baba tulia mimi. Tulia uchanganye udongo baba, humo ndani unakuwa unarukaruka hapo, dada mzuri kama huyo, baada ya kuchanganya udongo unafanya ujinga. Basi anamwambia wewe baba changanya udongo. Mimi naondoka zangu. Naondoka zangu baba, usijali, tutawasiliana baadaye. Sasa unaye mtoto jamani, mbona na mambo ya ajabu? Mimi ona nguo yangu alivyoifanya. Sasa yule dada wa kazi naye kama ana akili, kavua nguo mwenyewe, kabaki na nguo zake za kunani za kunani. Alafu eti anashangaa, jamani nimevua kumbe. Ah, hamna, usijali. Usijali, mimi macho yangu mapofu. Yaani mapofu. Usijali, kuwa na amani. Halafu inabidi tuongee jambo fulani hivi. Yaani unajua wewe unafanya kazi vizuri na nafurahi wewe kuwa hapa, nafurahi kuwa hapa na mtoto wangu anakupenda, mnapendana sana, kwa hiyo nini nashukuru. Ah, usijali, mimi mwenyewe nampenda mtoto wako. Mtoto wako na mimi ananikubali, hana komwe. Jamani na smile. Sasa yule dada mfanyakazi wa ndani bwana ni mrembo. Basi wakaanza kupiga piga stories hapa na pale. Vipi lakini kazi zako zinaendaje? Zinaenda vizuri. Mimi ngoja basi nichukue sindano za kufuma. Sasa dada mwenyewe ni mweu. Eti anachukua sindano za kufuma zile nguo jamani, kweli? Anaanza kutengeneza ile nguo jamaa, kuna reki akili imeruka. Baada ya muda fulani hivi kupita, mtoto yuko anachora zake katuni chini, anacheza cheza mchezo. We, babako yuko wapi? Ah, mimi sijui. Nimekuuliza babako kaenda wapi? Mimi ninavyokuwa nakuuliza naomba acha mambo yote unisikie. Sijui mama. Wewe sasa hivi nitaanza kukupiga. Yaani mimi nakuuliza kuhusu babako unaniambia hujui. Mimi mama sijui. Wewe hujui wakati ulikuwa naye. Mimi sijui kaenda wapi, usiniulize ulize maswali. Mimi niko hapa nafanya homework yangu. Nafanya homework yangu afu unakuja kuniuliza. Sasa sikiliza, yani wewe nitakuja kukuvuta misikio hiyo na lishavu lako lilivyokukomaa. Mama bana, mimi nishakwambia mimi sijui, sio unanipigia nini? Haya, wewe nitakupiga. Nitakuja nikupige mimi nikuvunje vunje ile komwe hilo na komwe kama la babako. Mbavu. Nachora chora vinini hapa? He, mara naona ile tent linacheza cheza. Pale kuna nini? Tent liko busy lenyewe pi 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 inaelekea baba mwenye nyumba yupo anafanya kazi yake ya kurekebisha, anachanganya udongo. Huyu dada anaendelea kufoka, naona lile tenti kama hajalizingatia hivi. Anatoka pale, anaenda kule kwenye tenti sijui. Huyu mtoto, jamani huyu mama akienda huko akawakuta pale sio itakuwaje? Watajua wenyewe bana na mambo yao. Mimi naendelea kuchora zangu hapa. Mimi naendelea kuchora. Mama anaendelea kwenda kufungua tenti pale. Nani anafungua hii? Mwanaume anatoka mbio. Mara mfanyakazi, yaani nyinyi wajinga kweli. Yaani kwa nini mmekuja humu ndani kufanya? Hapana, hapana, ni mtoto. Mtoto ndo amekuja kutufungia. Wewe mjinga nini? Ndio mtoto akufungia liko limevaa, limevua nguo. Hana hata nguo hapa, mko humu ndani mnafanya ujinga wenu. Mambo gani haya? Sasa kuna shida gani? Huyu ndo katufungia bahati mbaya? Hakuna, haiwezekani. We nani, mimi ndo nimewafungia hawa, nilikuwa nataka washone nguo. Hey, huyu ndo katufungia. Sasa mama tusamee, mimi huyu ndo kanifungia, mimi naomba niende kwa kweli. Basi mdada watu anapita pembeni anaondoka zake. Mtoto sasa, wewe baba, kwani ulikuwa unafanya nini hapa? Si ulikuwa tu unaongea naye? Wewe ndio umetufungia hapa. Usingetufungia hata asingetokea. Unaona mambo yako ya kijinga. Mama kakasirika kaondoka zake.
Akamwambia dada, sitaki kukuona mimi, sitaki kukuona. Huyu mtoto naye mwanangu anaweza kuletea matatizo. Maskini dada akafukuzwa, yuko anapanga panga vitu vyake, yule binti akaja. Dada, naomba unisamee mimi sikujua kama wanaweza wakakufukuza, lakini mimi wewe ni rafiki yangu. Usijali mbabu wangu, ni mambo tu ya kawaida. Najua ni utoto tu. Laiti ungejua unachokifanya tani kama ningekutana naye matatizo. Kwa hiyo baki na amani, mimi naondoka. Basi ukienda basi urudi. Mimi unajua namna gani nakupenda ukiwepo nyumbani. Mimi waga nafurahi, najisikia vizuri, tunacheza vizuri. Usijali, najua tunacheza vizuri na tunaniheshimu. Basi dada ni wao jamani, wao jamani, dada jamani nakupenda. Akachukua kikaratasi fulani kina ujumbe, akakiweka kwenye begi la dada. Huyu dada hajui wala nini. Mtoto ni mjanja sana huyu. Basi akajifanya na huzuni huzuni pale. Dada anafunga. Ah, basi poa, mimi ngoja niondoke, sawa, wewe baki salama. Usisahau kufanya homework zako vizuri, ujitahidi unaoga kwa wakati na unapumzika unalala. Sawa, nakupenda. Mwa. Bye. Basi maskini ya Mungu, mtoto kahuzunika mwenyewe, yupo analia pale, analia lakini analia kinafiki. Mtoto ni ana akili nyingi sana. Analia mtu mwenyewe analia kama Arabu anguruka. Basi siku nyingine ikapita. Mwanadada kishafika mwenyewe kwenye makazi yake mapya, maskini anajisikia huzuni sana, akafukuzwa kazi kwa sababu tu ya mtoto. Mtoto anapenda michezo. Sasa anapekua pekua vitu vyake. Huyu dada kidogo elimu ipo. Sema hajapata kazi, kwa hiyo anafanya kazi yote ili mradi mambo yake yaende. Akawa anakagua CD zake maskini. Lakini humu kwenye mafaili kuna vikatuni ambavyo yule mtoto alimcholea vya upendo upendo vile, akimwambia dadangu nakupenda. Basi anakuta vile vikatuni na nini vile vile, anavicheka. Anaumia naye maskini rohoni, anafunika, anaendelea kutoa vitu vyake, toa nguo yake. Anaangalia, anatupa pembeni, mara akakuta ka ujumbe. Ujumbe kanasemaje? Nini tena hiki? Mimi fulani bin fulani kuna nifanye mchezo makusudi nani siku nyingine. Aha. Basi anasoma ule ujumbe pale, anakuja kuelewa, kumbe huyu ni mtoto ndo alikuwa anafanya hivi, wana jambo fulani. Okay. Sasa vipi jamani? Sasa yule mtoto bwana anaanza kuhadisia ni kwa nini aliamua kumfanyia visa mamake mzazi. Ni kwa sababu kuna siku moja alikuwa nyumbani akaona mama mzazi anafanya vitu tofauti, yani anamsaliti babake. Hii kitendo mtoto kilimuuma sana. Watu wanasema watoto hawaelewi, lakini watoto wanakuwa na akili nyingi sana na wanaelewa vitu gani mtu anakuwa anafanya. Kwa hiyo mtoto yule kamuuma, kwa nini huyu mama anafanya ujinga? Akaona sio kweli, mimi babangu lazima, yani kuna namna lazima huyu mtu alipe kwa makosa anayoyafanya. Kwa hiyo maana babangu anamdanganya, hao wenyewe wako busy wenyewe na mapenzi yao. Unajua mimi nakupenda, yule mwanaume hana chochote. Yani yule kashazeeka, kawahi kufa viungo kabla ya roho yake kutoka. Kwa hiyo pale hamna kitu, akipiga kimoja chali, basi wanamponda mzee. Ah, ile fara tu. Unajua watu wenye vipara siku zote huwaga hawana shughuli, yani hawaeleweki. Wapo wapo tu. Yani haki ya Mungu nakwambia wewe usijali. Yani hapa nakwambiaje, tutaendelea kuenjoy wanapopata. Sasa mtoto yote anayaona. Yule jamaa kama kahisi kuna kitu, mtoto akarudi akajificha. Jamaa kaona ngoja nifunge mlango, akafunga mlango, basi wakaendelea na vipindi vyao walivyokuwa wanavifanya. Kutoka siku hiyo mtoto kile kitu kikamuumiza sana. Kwa nini mama, baba nampa mama kila kitu lakini anafanya mambo ya ajabu eh? Ni kwa nini? Basi mimi nitafanya jambo. Basi ile barua kumbe alikuwa anajaribu kumuelekeza yule sister vitu ambavyo yule mama alikuwa anafanya, na akamwambia kuna sehemu anamhitaji awepo ili mradi kuweza kukamilisha ushahidi, kwa sababu dogo alikuwa anapambana sana kutafuta ushahidi wa kunani wa kuweza kuonyesha mamake anachokifanya. Sasa kumbe katika barua alielekezwa sehemu ya kuja na kuna makaratasi ambayo aliambiwa haje nayo. Basi akawa anakuja anachungulia, akamuita yule mtoto. Mtoto akasikia, akanyanyuka, njoo njoo njoo. Mtoto akanyanyuka akaja moja kwa moja mpaka kwa yule sister pale. Sister vipi jamani, wow. Umekuja jamani, wow jamani, mimi nimekumisi dada. Mimi nakupenda eti na mimi nakupenda pia. Sikiliza, nimekuja na ule mpango wetu ule unaelekeza, tunataka tufanye. Nadhani kila kitu kinatakiwa kiishe hapa leo. Sawa sawa, umenielewa? Sasa chukua hizi faili, just mpelekee, mpe baba yako. Sawa? Umenielewa? Kila kitu kiko hapa, ule ushahidi wako wote ulikuwa unahitaji. Nini baba? We mpe, wewe mpe. Kila kitu kiko hapa. Sawa mwanangu? Sawa, asante. Haya, okay, sawa. Basi yule dada kaendelea kuchungulia pale akiwa anasikilizia majibu. Je, itakuwaje? Lengo lake litafanikiwa? Lakini anaonekana akiwa na hofu. Huyu mama wala hana hili wala lile, anachana zake nywele, anajiongelea mwenyewe. Yaani mwaka huu lazima nifanikishe. Na mpango wangu ni kulitoa ili janaume hapa ili mradi niweze kuishi vizuri. Ah, mama, habari mama, mimi nimeleta hizi karatasi, nimepewa hapo nje, nimeambia nikuletee. Karatasi gani na wewe unaweza ukaniletea mimi mtoto kama wewe? Ushaanza ujinga wako. Sasa yule mtoto anajua kinachoendelea, anatamani kucheka lakini anavunga. Ni nini hiyo? Hebu nipe huko mimi ujifanye unajua kila kitoka. Kakisukuma kitoto huko akapita zake. Mtoto anacheka kwa sababu anajua kilichoandikwa pale ni nini. Ana mazingira yao hapo ya ujinga ujinga. Basi mama kaja mbio, kwacha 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 kwacha. Wewe mwanangu, nini hivyo unampa mtoto anakuja kuleta makorokoro kwa kuna nini tena? Haiwezekani. Yaani mwanamke alikuwa, wanawake ni wajinga sana. Mwanamke akipata mtu anayempenda basi wa zamani anakuwa ni mjinga. Kwa hiyo mwanamke akaa anavunjia sana heshima mume wake. Mbele za watu unafoka foka vipi? Hamna cha mbele za watu. Wewe haiwezekani mimi unamtuma mtoto aniletee mikaratasi karatasi, mambo gani haya?
Una maana gani? Sasa mtoto anaonekana ana smile. Kuna nini kufungua Hamad bwana mikaratasi yake alikuwa anamwandikiaga bwana wake wa zamani. Asianze kucheka cheka miamolo. Nisamee, unajua ni mtoto huyu alikuwa analeta utani wa kuleta. Ah, no, no. Najua vizuri kitu kilichokuwa kinafanyika. Naelewa kinachoendelea. Hakuna haja ya kunidanganya. Hapana, hakuna kinachoendelea. Kinachoendelea nini wakati mimi nakwambia najua kila kitu. Wala uhitaji kunidanganya mimi wala nini. Naelewa. Sawa. Sasa yule dada kaona yes, this is the moment, ni wakati ambao mimi naweza nikatoka nikaongea kila kitu hapa. Ehe. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Ah ah, usimfokee. Umekuja kufanya nini hapa? Eh? Sasa yule mwanaume kashashtuka. Lile faili kumbe lilikuwa ni lake yule bwana, alikuwa na mipango yao. Wewe unaenda wapi? Unaniachaje hapa? Mimi sikujui. Wewe endelea na ujinga wako. Nilikwambia utumie akili, badala yake unatumia watoto wadogo kufanya mambo yake kubwa. Eh? Wewe subiri, usiniache hapa jamani. Waka dada akamwoa yule binti maskini ya Mungu. Baada ya kumwoa yule binti sasa jamani mwenyewe bibi jamani. Umefurahi mwanangu eh? Tumemaliza si ndio? Sasa mimi nimefurahi sana. Una akili sana binti yangu. Na naomba Mungu akutunze kwa kweli. Usijali baba, mimi nafanya yote kwa ajili yako babangu. Mimi nakupenda sana unajua. Na nampenda pia dada. Na mimi mwenyewe dada yako kwa kweli huyu mfanyakazi wangu kwa kweli mimi namkubali hivi. Namkubali kishingo upande, namkubali sana. Umeona bwana? Mimi namkubali. Basi wakaongea mawili matatu mtoto, lakini akawa anaonyesha mapenzi kweli kwa yule sister. Basi baba nako akaona sio poa. Basi njooni jamani kama familia wao jamani, asante sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Tunaonekana kama watu kwa kanisani na kuna jambo linaendelea hapa. Nadhani litakuwa ni jambo la ndoa. Bwana fulani yuko tayari kumwoa bwana fulani, ndio niko tayari. Wakakisiana pale mwa jamani, kabinti kakasimama, kanapiga makofi, kamefurahi sana kwa jambo kufanikiwa. Maana kalikuwa kanapambana kweli. Basi wanaonekana wako nyumbani hapa, ni nadhani ni mtu mwingine hapa. Sasa huyu sister bwana alikuwa anaishi na mtu wake hapa, anapendana sana, lakini mtu wake huyu ni msaliti kuliko maelezo. Anakuja kufungua, anakuta funguo kumefungwa. Hii, we nani? Nani tena huyu anakuja? Kuna mtu anagonga. Haraka haraka tuondoke jamani, mke wangu karudi. Mia molo, mia molo. Najaribu kumuita mtu afungue. Baada afungue yeye anahangaika kufunga nguo. Yaani baada afunge mlango, anahangaika kufunga nguo. Sasa kanaangalia, kwani inakuwaje hapa nilikuwa nafungua funguo sizione? Basi wakapishana, yule binti kwa sababu alikuwa anahangaika kutafuta funguo, huyu akampaulisha yule demu, akapita upande mwingine na yeye akaja akamchukulia, jamani mpenzi wangu nilikumisi, how are you, you're welcome hapa nyumbani. Oya toka toka mwanangu toka, pita ile njia huko juu bwana. Unaema kizembe zembe. Basi wakajifanya wako busy pale na nini. Waka habari yako salama, unaendeleaje? Vizuri basi. Kwa sababu inaonekana ni kama apartment fulani hivyo. Mshikaji alikuwa kashaita boda anapanda. Basi wale wakazuga wakaingia ndani, yule dada kaondoka akakimbia. Nadhani kwa leo kuna namna fulani hivi lengo lao limefeli. Walikuwa na mazingira yao ya kufanya hapa. Basi huyu jamaa mwingine pia siku nyingine yuko bafuni, sasa leo yuko na mwanamke mwingine. Umeona bana, yeye jamaa ni msaliti tu yani, hajawahi kutulia na mke wake. Kuna mtu anagonga mlango, nani tena huyu jamani? Ah, huyu atakuwa ni mke wangu karudi bwana, hebu changamka na wewe uondoke bwana. Ah, sasa mimi naondokaje jamani? Ngoja kwanza, mimi nguo yangu si inavaaje? Naweza nikavaa kichwa chini miguu juu. Wanakimbizana kimbizana kwenda huko, chukua nguo zako wewe mwanamke, ondoka. Sasa mimi naondokaje jamani? Jamani wewe toka toka toka. Basi jamaa akaenda upande mwingine, huyu dada naye akajifunga, mwanamke anaingia. Hey, vipi? Nani yuko hapa? Pumbavu, wewe umefanya nini kwenye nyumba yangu? Unafuata nini kwenye nyumba yangu? Dada akaokota liungo anataka mkungute mwenzie. Unafanya nini kwenye nyumba yangu na mume wangu yuko wapi? Yaani huko ndani kwangu unafanya vitu vya ajabu. Anakumkumbuka ngoja ngoja ngoja. Nini tena unataka kumpiga huyu jamani? Eh? Huyu ni mtoto wa mjomba wangu, anaitwa Vanessa, amekuja kututembelea. Hey, we, mtoto, hey, kweli mimi huyu ni kazini wangu. Hey, habari mama mdogo. Salama. Ah, sasa unataka kunipiga jamani? Kweli mama mdogo unataka kunikunguta mimi uniue? Eh? Sasa mwanamke akashtuka, kumbe nisamee mimi basi, nisamee mimi, nilijua mume wangu ananifanyia kitendo sio. Kwa hiyo naomba tu nisamee bana, usije ukamwambia mjomba kwamba nime nani. Usiwaambie nyumbani kwamba nimekutisha. Nilikuwa tu bahati mbaya, nilijua ni. Hey, usijali na mimi siwezi kuambia, ni vitu tu vya kawaida shemeji. Anatupa rungu lake. Basi sawa, mimi niko zangu huku naendelea na ratiba zangu nyingine. Hey, Mungu wangu, yani wewe alikuwa ananiua, usingetokea alikuwa ananiua. Huyu mwanamke ni anakichaa, haki ya Mungu. Anawezaje kuzoa rungu anataka kunibutua bila hata kuniuliza what is going on? Angeniuliza nimuelezee kwamba tulikuwa, lakini tulikuwa bado hatujamaliza. Wewe acha ujinga, umueleze nini? Basi fanya fanya uondoke. Haina shida. Huyu anaonekana fungua kabati, anaingia zake. Anaenda kubadilisha zake nguo huko. Siku nyingine baadaye, huyu dada anaandaa chai, kashajua kuna mgeni. Anamletea kahawa hapa. Chapa anamwekea kahawa.
Lakini dada na mashaka kwa sababu huyu sio ana undugu nayo yani. Asante miamalo, nakushukuru sana, ubarikiwe. Wewe usijali, usijali, vitu vya kawaida bwana, vitu vya kawaida. No, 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 unajua sio kila mtu anaweza akaamka asubuhi akakuhudumia. No, vitu vya kawaida. Lakini dada kuna maneno ambayo anayaongea huyu kidogo ya mgusi kama anamtiatia hofu na mashaka hivi. Mara anaongea hivi, anajisahau, anaongea vitu tofauti. Sio mara anajiuliza, huyu kama ni kazini wake, mbona kama anaongea vitu ambavyo vieleweki? Huyu ni mtoto wa mjomba kweli? Okay, sawa, haina shida, vyote tu sawa, ila jisikie uhuru, hapa ni nyumbani kwenu. Ni kweli nyumbani kwetu mimi napajua. Tena hapa ni nyumbani kwetu kuliko wewe, kwa sababu sisi, mimi usi ndugu yangu, wewe umeolewa tu, kesho unaweza ukaondoka kaja mwanamke mwingine. Kwa hiyo hata usijali. Sasa dada maneno gani haya? Anyway, poa, haina shida, wewe usijali, hata kama naweza nikaondoka, lakini kwa sasa hivi ndo nipo hapa. Kwa hiyo wala haiumizi sana. Ndio naweza nikaondoka anytime kwa sababu sio nyumbani, nimeolewa tu, lakini kwa sasa hivi of course bado nipo. Bado nipo. Basi akamuonyesha hii picha akasema, huyu unamfahamu? Hamna, simjui huyu mimi simjui wala sijawahi kumjua. Lakini kiuhalisia huyu mtu ni anamfahamu. Na kuna element fulani hivi watakuwa na mahusiano fulani. Huyu dada ni mdada mmoja hivi ambaye anatumia busara sana kwenye mambo yake. Yaani hakulupuki. Hakulupuki. Umeona bana? Basi huyu akawa anamwangalia jicho chongo, yani jicho fulani hivi ungejua. Akaenda kumwambia basi sawa, kama wewe ni ndugu yake mimi nashukuru. Tuendelee kuacha hiyo ni ndugu yake na hapa ni nyumbani anyway. Basi ukitaka kuishi hapa pia sio mbaya, unaweza ukakaa hapa. Of course tunakaa wenyewe, tuko bored sana. Kwa hiyo kama ukiongezeka itakuwa ni jambo jema kwa sababu tutakuwa tuna furaha. Usijali, mimi hapa ni nyumbani, naweza nikaja muda wote. Yaani huyu dada anaongea kama mtu fulani hivi, anaongea ongea shiti fulani hivi. Ana kauli yani, anadharau. Basi mimi hapa ni nyumbani, hakuna namna ya kunielekeza kwamba niishi au nisiishi, naamua. Dada akasema sawa, kama ni nyumbani kwenu unaona maamuzi, basi acha tuishi tuone, tu acha tukae tuone. Basi akawa anamwangalia jicho fulani hivi la kumzodoa, cheki anavyomwangalia. Yaani yule anamwangalia ungejua, unajua zile macho ya wanawake wa yombo hayo. Mshikaji anarudi zake kazini nini? Ana nani wala nini, anajiweka sawa, jamaa kikamwai. Chwa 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 chwa, kampulizia perfume kinambusubusu. We nini tena? Wewe sikiliza, mimi unajua nimekumisi, umetoka kazini ni muda mrefu hatujaonana jamani. Usifanyie kama hivyo bwana. Hata maana mwanamke wako kafika, halo habari. We ulikuwa wapi? Mbona kama una alama ya mtu kakuchumu kwenye shati jeupe hapo? Amenichuma wapi? Si hapo kwenye shati unaonekana kuna mtu kakubusu sasa hivi amepaka lipstick imekansia. Sasa kumbe adui yuko hapo hapo, wenyewe hawajui. Wewe unamwambia hapana, ni changamoto tu ya kikazi. Unajua kwenye daladala tulivyokuwa tumepanda tulikuwa tuko watu wengi sana. Basi baada ya kuondoka ndo akamwambia kwambia, yani wewe unajifanya huyu anakupenda lakini kiuhalisia huyu amejaa usaliti. Akasema yani hata kama ananisaliti, wewe huyo mtu hawezi kukupenda. Yani mwanaume anayempenda mwanamke hawezi akamuonyesha vitu kama hivyo. Yani aje ananukia perfume ya mtu mwingine, mara amechumiwa kwenye shati kweli? Yule dada anapotezea. Basi huyu dada ni muuni kishenzi, anataka kuwagombanisha. Kaja chumbani kwao bwana, kachukua lichupi lake kalivua hapa, Anataka aliweke hapo kwenye nani, anatafuta sehemu aliweke. Pap, kainua mtu kaliweka chupi la kike pale. Mara pale dada anaingia, we, kwa chumba changu unafanya nini? Samahani, umefanya nini? Samahani nilikuwa natafuta chanuo. Unatafuta chanuo chumbani kwangu? That is too much. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Hamna, yani nilikuwa tu natafuta chanuo, najua nywele zangu nataka kusuka twende kilioni kwa sababu kuna sehemu nataka kwenda kupiga picha za kuomba mkopo. Kwa hiyo nisuke tu twende kilioni. Kusuka twende kilioni? Ndo nilikuwa nataka ni nani hapa. Asa haina shida, toka. Basi dada anamtoa, lakini sasa dada kana mashaka. Huyu kaja kufanya nini huko? Au kuna vitu kaniwekea, akawa anajaribu kupembua pembua pale kwenye drawer, anainua, akaenda kwenye kabati, kuna nini atakuwa ameweka huyu eh? Sio kawaida. Na haiwezekani atoke huko aje chumbani kwangu nafanya vitu kama hivi, yani inakuwa kwa vipi? Katika kupembua pembua akatoa kile kimto kidogo, wazungu waoga na vimito vingi. Kuja kutoa anakuta kuna lichupi. Sasa limetoka wapi? Ina maana kumbe huyu mtu nikitoka kuna vitu waga navifanya. Sasa demo anachungulia huyo ndugu yetu sasa, anachungulia anacheka. Ai jamani, mke wangu mimi waga ananisaliti. Yaani usaliti umezidi, nimevumilia mpaka sasa nimefika mwisho. Hadi mimi kila nikitoka. Nasikia anakuja akakimbia, akajifanya yuko zake jikoni. Dada na stress zake katoka huko na hasira. Kila anajifanya kinafutafuta hapo vyenye vifutiki. Hivi nani? Yani kuna kitu sikielewi. Yani nini tena? Yaani uweze kuamini, yani huyu mwanaume mimi sio ananifanyia ya nini? Yaani nakuta pale nguo ya kike ambayo mimi sijui, sijai kuiona, sio ya kwangu, sitavagi nguo size ile.
Yani kwa kweli mimi inaniumiza. Hebu jaribu kuongea na kakako basi ili ajirekebishe. Hii sio nzuri anayonifanyia bana. Mimi mwenyewe na moyo, usijali basi, usijali. Linamcheka. Ungejua we komwe. Linamcheka. Na utajiju babu, utajiju. Ile siku ikapita bana. Tukaenda siku nyingine, anaonekana jamaa yuko sehemu amekaa na binti huyu. Sasa baada ya mwanamke mambo kuwa mengi, na yeye kuna namna alianza kufanya vitu vingi, umeona? Ila kuna mchezo fulani ulikuwa unafanyika. Wao wamejifanya wako sehemu na huyu kamuitia huyu mtu, sio anaongea kuhusu nini, lakini huyu binti lengo ni haribu kabisa ndoa yao. Kwa hiyo akawa anapiga picha za siri hapa, wenyewe hawajui, anamtumia yule mwanaume. Yaani wamekaa hivi, jamaa anamwambia basi fanya kama unamshika paja, akimshika paja anapiga anamtumia mume wake yule, ili mradi tu waachane aweze kuolewa yeye. Hii ni kitu ambacho alikuwa amekifanya muda mrefu kweli, anahangaika kila siku ili mradi kuweza kuwaachanisha. Basi anamtumia ujumbe, umewaona, unajifanya oh, hawezi kukuacha kukusaliti, si unawaona? Ule ni mpango unafanyika. Umeona? Lakini na huyu sister ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana na ni mvumilivu. Ngoja tuone mwisho wake itakuwaje. Basi akaendelea kunywa huku akiwa ameshikilia kinywaji, anamwambia basi wewe ni mzuri sana nini, ngozi yako ni nyororo. Okay, mimi mwenyewe nimeipenda. Basi dada akamaliza akainuka na akamvuta yule jamaa akaondoka pembeni. Sasa tujue kilichoendelea nini. Jamaa ndo anarudi nyumbani sasa kutoka kwenye shughuli zake. Hey, what's going on? Ile picha uliyotumia ilikuwa ina maana gani? Ni kutumia picha na maana. Hebu ngoja uone, ngoja uone. Kwa nini unafanya hivi? Why? Sasa huyu jamaa akawa anamrekodi yule binti, ila yule binti akawafahamu kwa nini anamrekodi. Umeona? Anavuta karibu, anajifanya kavutiwa na nini? Wako wapi? Wako huku ndani. Hebu njoo. Umeona? Yule mshikaji kaandaa kitu kama fumanizi fulani hivi afumanie. Hey, you, what are you doing? Nimewafumania. Akakuta watu wameshika mafaili yao, akachukua faili akampa jamaa. Kweli umetufumania. Na wewe ni bingwa kweli wa fumanizi. Hongera sana. Lakini hata nikwambie tu, kila kitu nishakijua ulichokuwa unakifanya. Yaani wewe ulikuwa unatembea na wanawake tofauti ukindanganya ni ndugu zako, kumbe sio ndugu zako. Na huyu unayemuona hapo ni mke wako ambaye umemleta humu ndani anitafutie sababu ili tugombane, unifukuze nikose haki zangu. Sasa acha nikwambie, mimi kila kitu nakijua. Na huyo mtu aliyenitia ni mwanasheria. Nilishawajua since day one. Siku ile nilivyokuja ulikuwa na mwanamke unanichiti humu ndani. Umeona? Nilivyoingia ndani yule mwanamke akatoka kwa mlango wa pili kupitia mlango wa pili kwenye apartment. Nilimuona yule mwanamke na nilirekodi. Umeona? Na ninamfahamu vizuri. Lakini kama haitoshi ukaendelea kunifanyia vitu vya ajabu. Umeona? Ukaniletea kwa kinyago pia. Sawa? Ukawa unafanya vitu vyako kwa siri sana ukiwa unadhani mimi sijui, lakini nilikuwa najua kila kitu. Yaani nilishajua ulikuwa unanisaliti ni muda mrefu. Umeona? Ni muda mrefu sana unanisaliti na unanifanyia vitu ambavyo sio vizuri. Nilikupenda, nilikuheshimu, nikakufanya wewe kama mtu wangu wa maisha, lakini kumbe ulikuwa na mawazo yako tofauti. Sasa wewe acha kusema huo ujinga, unaongea kitu gani? Dada anacheka, anambia hehe, pole sana. Wewe tushajua mambo yako na ushahidi wako zote tunao, na hizo picha za jamaa uliokuwa naye tunazo. Huyu ni mwanasheria, na nilivyogundua mna mpango wa kunitafuta mwanaume ili mradi tu muweze kunifix kwamba mimi nasaliti, nipokonywe mali zangu, nilijua tu. Kwa hiyo nikawaunganisha na mtu ambaye angeweza kunani bila nyinyi kujua. Mnaweza mkasoma documents hizo hapo. Basi hapo hapo akaingia askari, akaingia mwanasheria mwingine. Bwana, mimi ni mwanasheria kutoka kitengo za haki, niko hapa kwa ajili ya kukamata ubadhirifu ambao ulikuwa unaendelea hapa na utapeli ambao mlikuwa mna plani kufanya. Yule jamaa akawa anashangaa. Mwanamke anaongea, hapana, haiwezekani. Hizo faili hizi na nini feki. Akasema okay, tena wewe ndo usiongee kabisa. Na huku ndani maneno yenu yote mlikuwa mnaongea nilikuwa ninayarekodi. Hebu niwaonyesheni. Sikia, sikilizeni hii sauti. Sikilizeni hiyo. Nani alikuwa anaongea? Unasikia mipango yenu? Yaani kwamba leo mnakuja kumaliza kabisa mchezo, muweze kunifilisi kuondoka na mali zangu zibaki na nyinyi, si ndio? Hilo haliwezekani. Poleni sana. Mimi natumia akili nyingi kuliko nguvu. By the way, amkunielewa. Amkunielewa kabisa. Basi wanaonekana wanatolewa nje kwa nguvu huku au wakiwa wameshinda kesi yao. Huyu anamwambia pole sana. Unajua binadamu tunakuwa tunafurahia tu, tunakuwa wema usoni, lakini mioyoni tumebeba vitu vingi ambavyo ni vigumu sana. Naambia asante sana kwa kazi nzuri. Wanakumbatiana na ule dada kisha wanaondoka. Siku nyingine bana, hii series nyingine inaonekana kuna jamaa fulani hivi maskini ya Mungu ni kipofu, lakini ana mbwa wake. Mbwa wake akawa anabweka sana. Hawa mbwa wenzetu kidogo sio mbwa kwa mtogole. Mbwa wamefundishwa vitu vingi. Ishara kwamba mbwa kuna kitu alikuwa anakiona. Basi kwa tabu sana yule jamaa akawa anahisi, akawa na jamani, mbwa anabweka anataka kushuka kule chini, na kule chini kuna korongo. Umeona? Lakini jamaa akaona mwachie mbwa kwa sababu mbwa alikuwa na kamba ndefu, akajua kutakuwa tu kuna kitu. Mbwa alivyovuta kile, kumbe kuna mtoto, mbwa akamuona. Na huyo mtoto ametelekezwa. Basi yule mbwa akamvuta, akamchukua yule mtoto, jamaa akawa anamvuta yule mbwa mpaka pale juu. Umeona? Baada ya hapo jamaa anakuja, wewe vipi? Namuomba, huyu ni mtoto wangu, mtoto wangu amepotea siku chache zilizopita. Na ninaona kama wewe huoni, huyu mtoto umempata wapi? Yule jamaa akasema huyu mtoto ni wa kwangu, siwezi kukupa huyu mtoto. Nikupe mtoto kama nani? Haiwezekani. Yaani mimi mtoto wangu, we Brother, tamani, huyu mtoto ni wa kwangu, alipotea. Sawa, akasema mimi siwezi kukupa. Wakawa wanazozana pale, yule kipofu anamng'ang'ania yule mtoto aliyemuokota, anasema ni mtoto wake. Na ni kweli kwa sababu toka jamaa alipokuwa kipofu ndugu zake wote walimtenga. Kwa hiyo ni kama mtu fulani hivi aliyekuwa amevurugwa maskini na upweke. Kwa hiyo akaona akachukulia advantage, kama nimeweza kuokota mtoto basi huyu ni Mungu kanipa. Nitajaribu kuishi naye ninavyoishi maisha yangu, siwezi kumtoa tena. Ukawa mzozo mzito sana. Maskini jamaa akamshika yule mtoto, mtoto wala ana time na mtu. Basi tunaona kipofu akiwa anarudi nyumbani kwake na mbwa wake, lakini akiwa amembeba yule mtoto. Kwa kweli maisha akaanza, basi anaingia ndani pale, maisha akaanza, akaendelea kumlea mtoto taratibu. Ni vile aoni, lakini ana amani sasa, amempata mtu wa kumfariji, hata kama azungumzi bado ndogo, lakini kuna namna anajifeel happy kuwa na mtu pembeni. Basi jamaa akaamua kumlea yule mtoto ambaye alimuokota, akiwa pia anaendelea kuishi pia na mbwa wake hapo nyumbani. Basi anatafuta sehemu aweze kumweka maskini ya Mungu ili aweze kupumzika, maana katoto kalikuwa huko, kalikuwa kwenye maji huko. Anaongea mwenyewe, mtoto mzuri, karibu sana nyumbani, hapa ndo nyumbani kwako. Najua ulikuwa ukihangaika sana huko duniani, ulikuwa hujamuona baba. Babako ni mimi sasa. Basi siku nyingine anaonekana kijana mmoja akiwa anatembea njiani hapa. Huyu jamaa alichokifanya ni anaombaomba sasa. Yule jamaa ni muuni sana, kijana anaonekana ni muuni. Akatoa hela mfukoni, akampa jamaa chungu, baadaye yani akampa hela akaiba chungu. Yani akampa kwa mfano, kampa shilingi 2000 afu kaondoka na 80,000. Jamaa anafurahi, anacheka. Basi ndo maisha hayo. Unaona hata wanaomba omba pia waga wanaibiwa. Wengine wanawekea makaratasi na nini. Sasa jamaa ndio kifanya, anachukua pesa kidogo anampa yule mtoto. Yaani kama nani, anaweza akachukua hela akampa mtoto, mtoto akaa anachezea, akamshikisha kidude anacheza. Jamaa anamlea mtoto kama anamuona vile. Umeona? Basi baada ya miaka michache kupita, yule mtoto anakuwa sasa, anaanza kuwa mkubwa. Jamaa alikuwa anatengeneza vyungu vile, umeona? Akamfundisha yule mtoto kuanza kutengeneza vyungu. Basi mtoto anampenda sana kwa kuwa anahisi ndo babake. Basi wakiwa wanatengeneza vyungu, anampaka ule udongo wa vyungu. Mtoto akakuwa mtu mzima, akaanza kuuza vyungu mtaani. Jamani, nauza vyungu, kichungu kimoja $100, $100 kwa Tanzania kama 250,000 hivi. Aya, $100 kubwa bwana, nipe hicho hapo nipunguzie. Basi akamwambia sawa, haina shida, wewe si unataka kutukupunguzia bwana, sisi tutakupunguzia. Chukua ili hapa, wewe tupe hiyo hela. Basi akapewa ile, mtoto anaonekana anafunga kile chungu, anampatia yule dada. Dada asante, anachukua hela anampa. Sio kama wanavitumia wazungu hivi vidude, sema wananunua tu kwa ajili ya kumsupport mtu kama aoni na nini. Basi mtoto anampenda sana babake. Ah, baba, baba nakupenda sana jamani, tumefanya biashara leo chakula pilau. Basi mtoto anakuwa ni mtu mzima. Siku moja bwana, kwenye taarifa, kwenye kazini kwao wakaja waandishi wa habari. Katika waandishi wa habari wakawa wanamuhoji, dada habari, salama, unaendeleaje? Mimi mzima, napenda hena, tuambie unapata faida gani? Hi, kumbe yule dada bwana na mama yake ambaye ana alama kama yule mtoto, kabla hajamtupa mama ni mshenzi kweli, alimwekaga alama. Basi dada kawa anahojiwa, anasema mimi natengeneza hivi vyungu, nimefundishwa na baba yangu mzazi na nini. Yule mamake akaona akasema, kumbe mwanangu ukufa upo. Mungu ni mwema, kama ukufa kwa beki nilikutupa mtoni na uliishi, basi nakuahidi nitakuja kukuchukua. Basi mama akajua, kaangalia website akajua ni wapi mtoto alikuwa anapatikana anatengeneza wapi vyungu. Wewe mwanangu, kumbe bado uko hai. Sasa dada anashangaa, wewe una maana gani? Akainuka. Wewe una maana gani? Mwanao nani? Mimi sina mama, mimi siwezi kuzaliwa na wewe. Nazaliwaje na wewe mtu umenitelekeza siku zote hizo? Wewe sikiliza, wewe ni mwanangu tena ulinipa shida sana kujifungua. Yaani huwezi kuamini ilikuwa bado kidogo nifie leba. Angalia alama yangu mkononi hapa. Si kama ya kwako uliokuwa nayo. Mimi ndo nimekuweka hiyo alama, wewe ni mtoto wangu. Na nilijua tulipata matatizo, nikaweka alama nikanajua tukipotezana siku ile haiwezi kuonana. Mimi sikutaka kukupoteza kabisa. Mwanangu, hebu njoo bwana. Jiangalie, njoo mwanangu. Achana na huyo. Samahani, mimi sina mama. Mimi sina mama wala sijawahi kuzaliwa. Mimi nina baba ndo aliyenilea. Mimi habari za kuniambia wewe ni mama siku zote nimeteseka, haupo. Hiyo haiwezekani. Yaani kuniambia wewe ni mama siku zote. Mara baba akawa anakuja. Akasema, mwanangu, mwanangu, kuna nini? Basi anamwambia papa, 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 mshikaji maskini umri umeenda sana. Miaka ni mingi, jamaa kashaanza kuzeeka. Sio kama kipindi kile alikuwa mnene. Kuna nini eti huyu anakuja ananiambia yeye ni mama yangu. Mimi mama yangu, mama yangu, mama yangu mimi wa wapi? Mimi sinaga mama, najua niko na wewe. We mama, kuwa na adabu. Sawa? Huyu ni mtoto wangu. Kama umeona amekuwa anataka kuleta ujinga, nitakuja kufanyia kitu kibaya. Baba, sasa huyu ni nani? Mimi ananichanganya. Achana naye, au ni matapeli. Mjini kuna watu wengi sana wana roho mbaya sana. Wanaweza kukuona kwa sababu umeonekana kwenye TV hapo, wanataka kutumia katika mambo yao ya ajabu. Sawa? Wewe kama ni mamako siku zote alikuwa wapi? Yale maneno bana kama yanamuingia binti hivi maskini ya Mungu. Lakini wewe mama kumbe ana nia mbaya sana. Wewe usitake kucheza na maisha. Ulimuiba binti yangu ukamficha, ukamfanyisha kazi za kitumwa. Binti yangu amefanya kazi za utumwa, anatengeneza viungu. Mimi nilikuwa nataka mwanangu asome. Yule jamaa akasema kuwa na adabu kidogo. Sasa zile kelele zikaza na confuse binti, anajisikia baba, hivi ni kweli kwamba mimi uliniiba? Yaani ilikuwa kuwaje? Mbona mimi sielewi baba, mimi sielewi, mnanichanganya jamani, mbona siku yangu inakuwa mbaya? Basi kumbe yule mama alikuwa anasema mimi huyu hawezi kuwa mamangu, nisikilize mimi, huyu sio mama yako. Hawa ni watu ambao ni matapeli wako mjini.
Njoo mwanangu, njoo, njoo, wewe ni mwanangu. Hebu sasa binti bana, moyo si ukamuuma, akaona sio apati mapenzi ya mama maskini, akatoka upande wa ule mzee akaenda kwa nani huku bwana. Maisha bwana, maisha ni ya ajabu sana jamani. Yule mama kana anamtolea maneno ya kashfa yule mzee, wewe ni mpumbavu, kipofu, huna maana yoyote, huna uwezo wa kuwa na binti kama huyu. Binti akatoa ile dude la kutengeneza udongo akatupa huku akiwa analia na kukome, sitaki kumfuatilia mwanangu. Yule mzee anasema asante, wewe sio kunijibu hivyo. Binti maskini akaondoka zake kwa hasira, maana aliona mambo yanamchanganya. Basi yule mama akabaki akawa anamtolea mzee kashfa mbaya, polisi tena na kwa polisi, hebu njooni hapa, mkamateni huyu hapa alinibia mtoto wangu, shika huyo twende naye. Basi afande mmoja akamsomea, bwana, unashtakiwa kwa kosa la kumuiba mtoto wa watu na kumfanyisha kazi kama kikijakazi, na wakati mtoto alikuwa ni mdogo hajasoma ulimuiba. Ah, polisi basi raise yule jamaa akakuta na kisanga kizito sana. Basi yule jamaa wanamchukua maskini, pamoja na kuwa amejitolea na upofu wake kumlea mtoto, wanamchukua wanampeleka zao kumfunga huko polisi. Mama anachukua vile vyungu kulaleki, anatupa kinguo mtoto alichokuwa anafanyia kazi. Mama ni shoti ni mshenzi, chukua chungu kimoja na kipasua, anachukua chungu kingine pia pumbavu zake anakipasua, yani kwa hasira anawakomoa. Basi baada ya kufanya vile akaamua kuondoka zake. Maisha akasogea, picha linafunguka, wamefika nyumbani. Sasa mama kidogo alhamdulillah, maisha yake sio mabaya sana wala sio mazuri sana. Basi kibinti anacheka, karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwako, mimi ndo mama yako. Hiki ndo chumba chako ulichokuwa ukiishi ulivyokuwa mdogo. Na hiki chumba kimekifunga kwa muda mrefu nikiwa nakusubiri wewe, nikisa siku moja utarudi basi hapa nyumbani uendelee na maisha yako binti yangu. Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Yule binti anacheka na kutabasamu na kumkatimba, lakini mama anaonekana kama anaonyesha sura fulani, kama kuna kitu fulani anakifahamu hivi. Umeona? Basi binti anaonekana kafurahi, kashadanganywa muda ule maskini, anaingia zake ndani, anafungua mlango, anajaribu kuingia ndani. Basi hapa ndo chumbani kwako na nini, kabati la nguo, ukitaka kubadilisha nguo, kuoga nini, kila kitu hapa nyumbani kiko free kabisa of service. Uwe na amani tele binti yangu, karibu sana nyumbani kwenu, hapa ndo nyumbani kwako. Mama anapurudisha ule mlango, lakini anaonekana sio mtu mzuri kabisa, anaonekana sio mtu mzuri kabisa. Anyway, anatoka zake, anaondoka zake. Picha inafunguka, yule mshikaji anasikitika sana, kipofu aliyemlea yuko jela. Kuna rafiki yake mmoja anakuja, Armando, Armando vipi? Ah, kaka, umekuja kuniangalia? Uko wapi kaka? Uko wapi? Niko hapa, imekuwaje? Imekuwaje? Ah kaka, ni story ndefu sana. Yaani huwezi kuamini yule binti niliyekuwa